Hata lakini kwa hii mambo ya kutumia firewood si mashinani peke yake. Hata huku mjini pia watu wanatumia. Kuna kisa kimoja nilipokuwa bado niko mkubwa tu hivi, nikaenda ushago, wanasema ushago. Hiyo design ya kuwa mtu unaingia jikoni unapata tu moshi umezunguka tu jiko zima. Nikaambiwa nijaribu kupika chai tu peke yake. Mkuu, ilinishinda mimi.
Wewe ni wa Makochini. Wewe ni wa Makochini, huwezi.
Mkuu, ilinishinda hata kuingia kwa huo mlango ilinishinda. Siwezi, siwezi. Moshi umejaa. Sasa nikajiuliza hawa nyanya zangu na shangazi zangu, huu moshi wamelelewa nao, kila wamezaliwa wakijua twapika na moshi. Sasa wakienda hospitali akalishwe chini, aambiwe tu haya, pumua, ndo hii machine, pumua. Ni kiasi gani ya moshi atakuwa ame inhale maisha yake yote? So ni jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana.
Ni jambo kubwa sana kwa sababu linahusiana na masuala ya afya ya nini. Na sana wale ambao wanakuwa exposed ni kina mama Watoto.
na watoto. Naam.
Unaona? Kwa sababu mzee yeye
Yongoja atengezewe.
akishapeana pesa yake ya nini, angojea chakula.
Hataki kujua. Hataki kujua venye kitapikwa.
Unaona?
Akifika nataka chakula kiwe mezani.
So sasa hizi cook stoves kule Kwale wako na target. Wako na target. Nafikiri target yao ni kufikia 20,000, watoe 20,000 stoves ambazo sasa hizo ni households. So kama ni households 20,000 households, na kila household upatie tu pengine iko na watu watano mpaka 10. Utakuta athari yake itakuwa kubwa kwa sababu utakuwa umefikia watu wengi. Now you can imagine 20,000 households. Hawa ni watu ambao wanatumia kuni. Wanatumia kuni na hizi kuni zote zinatoka msituni. So inamaanisha ni kwamba hii ni miti itakatwa. Ikiwa itakatwa, you can imagine ile impact itakuwa katika. So athari yake ni kubwa sana kwa masuala ya mazingira.
Lakini sasa kuna mbadala, njia mbadala ya kuwa hizo cook stoves 20,000 na huko peke yake.